Everything has its time.
Kila kitu kina wakati.
I remember during my time, there are people we could admire.
Nakumbuka kwa wakati kuna watu tungetamani.
Talk of Grace Keverenge.
Ukinena kuhusu Grace,
Ai, Umwami Yesu yangula. Oh, okhurula mushitimi yangula papa. And we admired her.
na tuliweza kumtabasamu, tuliweza kumtamani.
Today,
Leo
it is not a name you mention to us.
si jina unatunenea tu.
I remember those days when we could do production with the Ibrahim Osborne,
Nakumbuka hizo wakati, wakati ungefanya kutoa mkanda
with Akina Papa Douglas Chileti.
na Papa Digasti,
Father, teach me how to pray. Father, teach me, I need to pray. I want to know, change my life today. Please, Father, teach me how to pray. And we admired the name.
nasi tuliweza kutamani jina.
Today, it's not a name you have mentioned to us, and we feel like you have moved anything.
Leo si jina unatutajia, na tunasikia kama kuna kitu umeondoa.
Because, Pastor,
Kwa maana mchungaji,
good
chema
is no longer good when better comes in the house.
si kizuri wakati chema zaidi chaja.
Just like this very better,
Si kama vile hii nzuri itapoteza umaana wake na kitu cha dhamana zaidi kije.
it is to lose value after best shall have been promised. Operate in your time.
Wewe fanya kazi kwa wakati wako.
I am the best prophet right now, even if you raise Elijah.
Hata kama utafufua Elisha, mimi ndiye nabii mzuri sasa.
I'm the one with the right grace for this time.
Mimi ndiye niko na neema ya wakati huu.
Elijah hawezi Gen Z.
Elisha,
Ni mimi naweza Gen Z. Sijui kama kuna kitu mtu anapata. When it is your time, please function.
wakati ni wakati wako, wewe fanya kazi.
Function.
Fanya kazi.
Don't wait for tomorrow.
Wewe usingoje kesho.
Ngoja ngoja huumiza matumbo. Unachelewa, utapitwa na wakati. In our time, look at this.
Wakati wao. Tazama.
I remember of Bishop Olumasai
Anakumbuka Bishop Olumasai
with the Roho la Roho. You know, I remember those days of men like Isaac Wawire.
Nakumbuka mtu kama Isaac.
I know you and I could not have left the house to go to church in the morning till after Reverend Munialo on KBC Radio Taifa
Najua wewe na mimi hatungetoka nyumbani twende kanisani asubuhi hadi wakati Reverend Munialo wa KBC Taifa
was through with Naneno Litaendelea.
amalizie neno litaendelea.
But today when you mention Reverend Munialo,
Lakini wakati unamtaja
it is as though you are mentioning anything common.
ni kama unataja kitu ya kawaida.
I know of those days with the Bishop Mama Margaret Wanjiru.
Ninajua hizo siku Ninajua Mama Margaret Wanjiru.
Whenever she could get the microphone,
Wakati angechukua microphone
and she's like, the glory is here.
angesema utukufu uko hapa, Na vipofu wanaona, watu
And the blind begin to see. The lame begin to walk. Curses are broken. Laana zinavunjwa.
Amen.
But today, it is not a name to move a mountain.
Lakini leo si jina ya kuweza kuondoa milima.
Pole, mnisamehe, hakuna mtu anachukia. Na wafungua macho on the aspect of time. Hello? And I know of those days.
Najua hizo siku
Tungesikia tu kwamba Muiru anakuja Muliro Garden Kakamega. Tungetembea kwa mashamba ya watu wenye wamevuna mahindi, tukifanya marokoto, turokote mabaki, twende tudondoe, tuanike ikauke, tupeleke sokoni, tuuze, tupate fare ya kwenda Kakamega, tusikieko tu.
Muiru akisema na msikilizaji, kuna nuru gizani. Leo ukanitajia Muiru, it is as though you are mentioning anything common, because everything happens in time.
Kwa maana kila kitu inatendeka kwa wakati.
Pole, lakini simuita hapa crusade akuje. Muone mtakuwa wangapi. Si madharau. Everything happens with time.
Kila kitu hutendeka kwa wakati wake.
Bishop, be careful enough.
Bishop, wewe chunga sana, chunga sana ukitazama hatua zangu.
Be careful enough to observe my steps. Kenya is looking for a national father.
Kenya inatazama baba wa kimataifa.
Kenya is looking for a national council of elders in the church.
Kenya inatazama wazee wa kwa
Hawako hapa, hawako hapa, hawako hapa. Somebody could have said, I receive. Hallelujah. Kenya. Let me give you an example.
Wacha nikupe mfano.
There